Yaani mashine ya kazi.
Sasa na Soa unachagua nani wewe nakuuliza?
Lion mweusi unamwacha nje.
Wewe kama mwandishi wa habari. Dese Mukwala na Jonathan Sowah unachagua nani?
Nachagua Soa.
Jiulize sasa kwa nini Matola amewacha benchi?
Sasa kama wewe unamchagua Soa, mwana Simba anaachaje kumchagua Soa?
Tunateseka na Simba. Tunateseka sana.
Unakuja kumwingia dakika 80 na
Mimi sijui daraja leo. Naomba Matola kwanza utoke pale kwenye kile klabu ya Simba. Matola nimempa masaa 12. Naomba masaa 12 Matola.
Unampa masaa?
Masaa 12 aondoke pale Simba. Mangungu namba masaa 24. Mangungu namba masaa 24 aondoke pale Simba. Kama ni maandamano ni ya nchi nzima, mashabiki wa Simba.
Mnataka maandamano tena?
Maandamano ya nchi nzima, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba. Natangaza leo tunaandamana kwa ajili ya Simba. Mimi Simba ndo furaha yangu. Simba ndo furaha yangu. Mimi nitalalaje leo?
Umeumia sana.
Nitalalaje? Mimi nitalalaje mimi leo?
Hauna kitanda? Kitanda umekisahau?
Nitapita wapi? Sina raha.
Ulitamba sana.
Matola ondoka! Matola je timu. Ondoka!
Tumefanyaje? Tumeshinda. Simba sasa hivi imegawanyika mara hizi. Simba imegawanyika mara hizi. Mangungu ana timu yake, Matola ana timu yake wachezaji, na huyo nani sijui wana timu yao mo Simba. Sisi tunaumia. Hatutaki mtu yoyote, tuvunje tena. Tunasemaje? Simba kwa sasa ivunje kuanzia benchi la ufundi mpaka kocha. Tuite tena upya. Ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi hujumu uchumi. Simba umekuwa rushwa ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivyo? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Sasa si mpinzani kukwambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo yao kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Hana uwezo huo.
Lakini ngoja leo kafanyaje? Anatembea. Na Soro Saaduni umemwona leo? Leo man of the match. Anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba, yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii Engineer Hersi,
Leo hii yani benchi la ufundi wote waondolewe.
Nakwambiaje, tusubiri uchaguzi. Leo hii nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu? Yule jamaa kijeshi yule.
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja. Timu mnakosa nafasi.
Nasemaje? Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu. Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Kwa hiyo mimi cha kuambia ni kwamba wanachokifanya viongozi wa Simba ni wanatwanga maji kwenye kinu. Alafu ukweli una kawaida ya kujificha, ila ukitoka unakuwa ni kitu hatari sana. Wanachokifanya wao ni sawa sawa unaenda kujificha kwenye matuta ya matembele. Yaani unahisi watu hawakuoni, kitu ambacho ni uongo. Ifikie mahali wao ndio wajitathmini. Sasa utafukuza makocha wangapi? Tukipiga mahesabu utafukuza makocha. Mbona wao hawatoki kwenye vyeo vyao? Bro, miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kwenye kujiuzuru. Sisi tulishaongea sana, wengine mpaka tukaambiwa hakuna kuja uwanjani, tukapewa mipaka ya uwanjani, lakini hatutaacha kuongea kwa sababu sisi kama mashabiki ni haki yetu kuongea na ni haki yetu kuhoji na kujibiwa. Alafu nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Unanielewa? Subiri niweke hii sawa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports, ambaye anamiliki 51% kwenye klabu ya Simba akiwa kama mwenyekiti. Nendeni mkamwambie hivi, aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Alafu asione kama anaongoza mbuzi. Wanachama na mashabiki wa Simba, sisi ni watu waelewa. Tunajua nini ambacho kinafanya Simba inafikia hapa. Ifike mahali waache kujificha kwenye vivuli vya makocha. Mtafukuza makocha, hata aje Mourinho kaka. Kama viongozi wa Simba hawajakaa wakamaliza tofauti zao ndani, my brother, hatuwezi kutoboa. Si ndio? Ndani ya Simba nadharia ya nguvu moja haipo. Simba ndani ya viongozi kuna matabaka, na ubaya ni kwamba We bro, acha kuongea pumba. Shamba wewe. Ndio unanielewa? Wachezaji, ukisema mchezaji ajitumi, wewe kama kiongozi umechukua action gani? Umechukua tahadhari gani? Wachezaji wanapoenda kwenye mechi wanataka hamasa, wanataka amsha amsha, wanataka viongozi waende hata kambini wakawaangalie, waone na bro. Tutazungumza, tutaenda mbele, tutarudi nyuma. Hakuna kiongozi wa Simba aliyewahi kuwa bora kama Hans Poppe. Believe me brother.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kaka, wakubali, wakatae, na huo ndo ukweli. Nitakwambia kwa nini Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa ana uwezo. Yule mchezaji sisi tunamtaka. Wewe hutaki kutoa hela. Hans Poppe anaingia mfukoni, anatoa hela, tunamsajili. Na ndio maana tulikuwa tunamuita Simba wa Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanachokifanya ni wanatwanga maji kwenye kinu. Wasifikirie watu ni wapumbavu. Sijui umenielewa? Ifikie mahali wakae wajitathmini hichi ambacho kinatokea, sababu ni kocha ama sababu ni wao.
Mimi Azam, wewe vipi?
Wewe Azam vipi babu, toka lini?
Ndio maana nikwambia kitu.
Mbona mnatukosea nyinyi mashabiki?
Nipige basi.
Waandishi wa habari lazima mjue kufuatilia fact.
Nisikize nikwambie kitu brother.
Simba anacheza leo na Azam, huyu shabiki wa Yanga unamhoji nini?
Ndio nakucheka, ndio nakucheka.
Akupe fact gani wewe sasa? Mpira gani anakupa fact gani huyu?
Ndio nakucheka. Ndio nakucheka. Kwa nini muuza tiketi?
Msifanyie hivyo, msifanyie hivyo.
Kwa nini muuza tiketi?
Sawa, umekuja huyu hawezi kumuhoja anakupa fact.
Kwa nini muuza tiketi?
Zungumza zungumza, unazungumza fact gani wewe?
Ongea wewe, ongea wewe. Ongea, nasema fact, leta niongee fact.
Una fact gani unazungumza wewe?
Leta niongee fact.
Huyu Yanga kacheza leo.
Leta niongee fact. Wewe unataka vipi?
Asubiri mechi aende.
Young African na Simba mechi ziko perfect.
Yanga si anacheza makofi. Yanga si anacheza makofi. Yanga si anacheza.
Na ndio nisikilize sasa niongee point.
Sikiliza. Yanga si anacheza makofi. Nenda kaongee na Yanga.
Niache sasa, niache. Leta fact.
Nenda kaongee mambo ya Yanga.
Ongea wewe sasa. Ongea wewe.
Azam na Simba. Wewe unaongea sio kichwi
Baba, mpira ufichwi hivyo. Mpira ufichwi kwa maneno. Mpira ufichwi kwa vitendo.
Ongea hapo.
Mpira andika hivyo sasa.
Mwache huyo ongee.
Muache basi. Mpira usiangalie sifa.
Angalia watu.
Anatetea timu. Acha kuhojiwa mjomba, timu yenyewe. Acha kuhojiwa.
Inakuuma kiasi gani mjomba?
Unaitetea timu nini? Acha kuhojiwa.
Inakuuma kiasi gani mjomba?
Simba yenu.
Ifia timu mjomba.
Acha kuhojiwa.
Matola aondoke.
Twende tukatetea timu yetu.
Matola aondoke.
Unahojiwa.
Wanakula mishahara sehemu mbili.
Acha kuhojiwa.
Matola aondoke bigi jo. Matola aondoke.
Wachezaji waangalie.
Una timu gani babu pale wewe? Mmekosa nafasi 10, unalaumu nini? Unalaumu nini? Nafasi 10 mmekosa, unalaumu Matola. Wachezaji wabovu. Wachezaji wabovu. Nafasi 10 unakosa nafasi 10.
Unamlaumu Mangungu ana kazi gani? Kaka, Matola unaanza kumlaumu
Nafasi 10 unapata Simba picha kwanza. Wala goli unakosa goli, unataka nini? Unataka nini? Mwalimu amekufundisha mpaka unafika golini. Unashamua goli. Wachezaji mamluki.
Kama umetumwa.
Wachezaji mamluki.
Kama umetumwa.
Wanatumika lakini plani hawafungi. Hawafungi.
Mimi sijadiliwa na Azam. Sijadiliwa na Azam. Sijadiliwa na Azam. Amesoma mchezo. Aliyosoma mchezo akaingiza double striker. Makocha ambao unatumia bleni. Kaingiza double striker.
Kwa hiyo Ibenge ana akili kuliko Matola.
Mbali! Mbali! Yule mbali! Matola. Matola mzidi na mimi. Matola mimi namzidi. Ile siku kinipa ubingwa mechi zote nachukua.
Wala Matola na Ibenge.
Mechi zote nashinda mpaka Mkapa.
Yaani Matola atamkosa mwezi.
Kikosi cha kwanza ambacho kimeanza mbele ya Mbeya City kimekupa matokeo. Unafanya sabu rotation ya wachezaji 4 mpaka 5. You are not using the common sense.
Au uwanja unawatafuna.
Hapana, huu uwanja umetoka kwa ajili ya Simba. Huu uwanja wa Mkapa umetoka kwa ajili ya Simba. Hatuwezi kukimbia. Cha kukimbia ni Matola aondoke na Mangungu. Benchi la ufundi lote livunjwe. Waondoke, waondoke.
Mimi nasemaje?
Yeye nani pale Simba Matola? Yeye nani?
Aliyefuta mechi ya Simba.
Yeye nani pale Simba Matola?
Aongezee umri wa kuishi.